Na wale wakatukasirikia, na Chadema nao sasa wametukasirikia. Kwa hiyo huku tumekasirikiwa na huku tumekasirikiwa. Tukaambia Chadema, mimi nadhani ili jambo la katiba, hebu tutafute muda tuangalie namna nzuri. Liko lingine ambalo nitapenda kulisema. Ninyi ni mashahidi. Mwanzoni kabisa msimamo wa CCM ulikuwa ni kwamba CCM inaamini kwamba wakati huu si wakati mwafaka wa shughuli za katiba. Kweli si kweli? Tulisema hivyo. Tulitoa msimamo huo. Hata rais na mwenyekiti wetu alisema hivyo kwamba jamani, sasa hivi tushughulike na mambo mengine, katiba itakuja tu. Tutakuwa na muda, tutakaa, tutajipanga, tutatengeneza katiba nzuri kwa ajili ya nchi yetu. Wala Tanzania sio nchi pekee ambayo kila wakati kuna katiba, kuna katiba, kuna katiba. Ziko nchi zina miaka 400, zina miaka 200, zina miaka 50 na hawana makatiba kama sisi tunavyofanya kila miaka 10 madai ya katiba. Wenzetu wa Chadema wakasema tunaomba, na vyama vingine tunaomba basi na ninyi mseme kwamba mnakubali umuhimu wa kuwepo na katiba mpya. Hilo jambo halikuwa rahisi kwa Chama cha Mapinduzi kubadili msimamo, lakini kwa sababu wenzetu wameshawishi kwenye vikao na wengine kwenye mabaraza la vyama na TCD na sehemu nyingine, tukaenda kamati kuu, tukaenda halmashauri kuu. Ninyi ni mashahidi, halmashauri kuu ikatoa kauli ikasema Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono umuhimu wa kuwepo kwa katiba. Lini katiba itakuwepo? Hii ni hoja ambayo ni ya mjadala, tutajadiliana. Sasa tuende kwenye katiba. Ninyi ni mashahidi, mchakato wa katiba kwenye nchi yoyote sio mwaka mmoja, sio miaka miwili. Mliona ule ambao tuliufanya ulianza mwaka 2010 ukaisha bungeni 2014. 2014. Kusanya maoni, inachakatwa, peleka kwenye vikao, peleka kwenye kamati mbalimbali, hatimaye waraka unatengenezwa, sheria inapelekwa bungeni, taarifa zinapelekwa, bunge la katiba linaundwa na kadhalika na kadhalika. Hata ule mwaka 2014 si tulikuwa na ile katiba iliyopita bungeni, inaitwa nini? Katiba pendekezwa, ikapelekwa bungeni ikapita. Wakati tunataka kupitisha ile katiba, kulikuwa na chombo kinaitwa Ukawa, mnakumbuka? Wakatoka nje. Kilichowatoa, kwa nini hamkubali serikali tatu? Wakatoka nje. Bunge likakaa likapitisha ile katiba pendekezwa. Baadaye, na hili ni vizuri niliseme, baadaye vyama vya vilivyokuwa Ukawa wakanifuata mimi, nilikuwa katibu mkuu wa chama, wakaniambia, katibu mkuu, tunafikiri tunakwenda kwenye uchaguzi, inavyoonekana katiba hii haitapata nafasi ya kupigiwa kura ili iwe katiba. Tunaomba kuwe na mabadiliko madogo yatakayoruhusu mambo ya uchaguzi kwenda vizuri. Mimi nilikuwa na hiari ya kuambia, si mmetoka kwa hiari yenu, sasa mnakuja kuniambia tukae tena, kwa nini tukae? Nikamwambia hapana, ngoja nizungumze na mwenyekiti wangu. Nikazungumza na mwenyekiti Rais Kikwete, Tulikuwa Dodoma, nikamwambia Ukawa wanataka tuje tuzungumze kwamba inaonekana katiba hii inawezekana isifikie mwisho na kura isipigwe ya maoni. Kwa hiyo ndugu zetu wanapendekeza tukae tufanye marekebisho madogo yatakayokidhi haja ya uchaguzi. Rais akasema walete. Tukaenda Ikulu Dodoma mjini pale, wote tukakaa pale. Ehe, mnasemaje? Sema tunafikiri kuna haja ya kukaa na kuanza kuzungumza, tufanye mabadiliko madogo. Rais akasema sawa, na alikuwa muungwana, na ili kujihakikishia akasema kila aliyoko kwenye chumba hiki asitoke bila kusema, lazima aseme, nataka nisikie sauti yake na kauli yake. Kila mmoja akasema. Tumetoka pale, mimi kama mratibu tukapeleka taarifa, tukatoa hoja, tukakaa kikao cha kwanza, cha pili. Baadaye ndugu zetu wa Chadema wakajitoa. Leo hivi tunavyozungumza leo, nimewasikia mara nyingi sana wanazungumza, wanataka mabadiliko madogo kwenye katiba kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi wa 19, I mean 24 na 25. Yale mabadiliko madogo waliyakataa wao, haya wanaedai wao. Kwa hiyo yao ni yao, yetu ni yao, haki yao ni haki yao, haki yetu ni haki yao. Sasa tuna haki gani? Hatuna. Kuna kitu kinaitwa minimum reform, yani mageuzi madogo kwenye katiba. Lakini tukawaambia si kuna sheria zimepelekwa bungeni, kuna sheria imepelekwa bungeni inaitwa sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kuna sheria ya tume ya uchaguzi na kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo lake ni kuboresha mazingira ya uchaguzi 24 25. Anasema hapana, sio sawa, lazima tufanye mabadiliko kwenye katiba. Sema hapana, miswada iko bungeni, haiwezi kuondolewa, ila itatolewa nafasi watu kusikilizwa maoni yao, watakavyotoa maoni. Yaliyofuata ni yepi pale bungeni? Chadema na wadau wengine walikuwa na maoni juu ya sheria hizi zilizopelekwa bungeni mwanzo, na nataka watu wengine wakumbuke. Walisema hivi, huwa ninyi CCM mna utaratibu wa kupeleka mambo makubwa kwa hati ya dharura. Sheria mtakazopeleka bungeni zinazohusiana na uchaguzi, tume ya uchaguzi, lazima ziende kwenye mchakato wa kawaida, sio kwa hati ya dharura. CCM na serikali yake ikasema sawa, hatutapeleka kwenye hati ya dharura, tutafuata taratibu zote. Mwezi wa 11 mwaka jana sheria ikasomwa mara ya kwanza, mara ya pili na juzi mara ya tatu. Kwa hiyo maoni ya wenzetu tumeyakubali, hakuna hati ya dharura, tumekubali. Wadau wengine na Chadema hawakuamini kwamba bunge litatoa nafasi ya kutosha kwa wadau mbalimbali kuja kutoa maoni yao kwenye kamati ya bunge ya Katiba, Sheria na Utawala Bora. Wao waliamini tutapeleka bungeni, kamati itasikiliza kwa masaa 4 au siku moja, baada ya hapo tutapitisha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kamati ya bunge imetoa nafasi ya kusikiliza wadau kwa jambo ambalo linahusu taifa hili kwa siku 4 mfululizo. Mara nyingi bunge linatoa nafasi siku moja, siku moja. Lakini bunge hili kwa kujua umuhimu, kwa kujua manunguniko yaliyokuwepo, kwa kujua hofu zilizokuwepo za 19 na 20, asema tuwasikilize mpaka kila mtu aseme maoni alionayo. Kwa hiyo kwa siku 4 mfululizo Kamati ya Katiba, Sheria na Utawala Bora imeketi Dodoma, inasikiliza wadau mbalimbali, watu binafsi na wadau. Jumla ya waliosikilizwa haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii 1700. 1700. Kwa kawaida wanakwenda makundi mawili, matatu, makundi manane, kikao kinafungwa. Wabunge walikuwa wanawasikiliza wenzao mpaka usiku ili kupata maoni, kuwa na uhakika hisia za Watanzania katika makundi yao mbalimbali, vyama mbalimbali, vikundi vya kijamii, wanasemaje? 1700. Baada ya hapo yale maoni yakachakatwa, bunge likaanza mjadala. Bunge limejadili hoja zinazohusiana na uchaguzi na tume. Si mara nyingi bunge linajadili jambo moja kwa siku 4. Wabunge wakapewa nafasi ya kujadili hili jambo kwa siku 4. Wakajadili kwa siku 4. Chadema wamefanyaje? Chadema wamefanya mambo manne kwa mpigo. La kwanza, wamesema kwamba miswada yote iondolewe bungeni, yote. Pili, tutafute mabadiliko madogo ya katiba. Tatu, wakapanga maandamano. Na ninyi watu wa Dar es Salaam mnajua waliandamana, sio? Lakini wanaandamana wakati bunge halijakaa, kamati haijakaa, maoni hayajasikilizwa, watu hawajaja kutoa maoni yao, wadau mbalimbali, wao wanaandamana. Sisi wengine tukazungumza nao, jamani, si msubiri, mkiona yale mnayoyataka hayajawa andamaneni, lakini hata hatujaanza kazi mnaandamana. Sema ngojeni kidogo, tuwatie kashikashi kidogo. Sasa wanafanya mambo mengi kwa mpigo, lakini sio hivyo. Wamesema tuondoe miswada, hapo hapo wamesema wanataka mabadiliko madogo, hapo hapo wanaandamana, hapo hapo wamewatuma viongozi wao wa chama BAWACHA na BAVICHA kwenda kutoa maoni bungeni. Hiyo sio mvurugano huo? Tunasema toa miswada bungeni, lakini tunakuja kutoa maoni. Sasa tukitoa mtatoaje maoni? Toa miswada bungeni, tutakuja kutoa maoni, lakini vile vile tutaandamana. Toa miswada bungeni, leta sheria mpya ya maboresho ya mabadiliko madogo madogo, tutaandamana na watu wetu watakuja kutoa maoni. Sasa tushike lipi? Mko wapi? Mko kwenye kutoa maoni, mko kwenye kupinga, mko kwenye kutaka maboresho madogo madogo, au mko wapi?
Mimi nishawaambia kwamba ndugu zangu hawa walitaka maboresho madogo madogo 2014 mwezi wa 8 pale Dodoma, tukakubali. Baadaye wakatoka. Na ndugu zangu wa chama cha upinzani cha Chadema, marafiki zangu, wana kauli wanayopenda sana kuisema. Sasa sijui Watanzania wanaonaje, inawezekana ni kweli. Wanasema hivi, wao ni chama kikuu cha upinzani. Lakini hapa kuna mawili. La kwanza, kulikuwa na NCCR zamani, ilikuwa chama kikuu cha upinzani. Kulikuwa na CUF, walikuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo na wao wakisema ni chama kikuu cha upinzani sawa, ila ukiwa mkubwa chama kikuu cha upinzani inakwenda na dhamana vile vile, dhamana ya uvumilivu, dhamana ya kusikiliza wenzako, dhamana ya kupata nafasi kuona wenzako nao wana maoni gani na kadhalika. Sawa, chama kikuu cha upinzani, lakini basi ukuu wako, kitu gani kinatufanya sisi CCM na serikali yetu au rais, ni kwamba sisi ndio chama kilichoko madarakani. Tunafanya vitu vingine ambavyo wana CCM wengine au Watanzania wengine wanasema, mbona mnajinyenyekeza sana? Sio kujinyenyekeza, ukubwa ndio huo. Wakati mwingine ukubwa unadai uwe mnyenyekevu, ndio dhamana hiyo uliopewa. Sasa kwa wale waliokwenda kutoa maoni, walitoa maoni gani na je, yamezingatiwa au hayakuzingatiwa? Ninyi wote mashahidi kwamba moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni kwamba tume hii lazima iitwe tume huru ya uchaguzi. Bunge limeridhia. Sasa haitwi tena tume ya uchaguzi, ni tume huru ya uchaguzi, na nitaeleza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.